Asifiwe. Tufanye yale ambayo Mungu anatamani tufanye. Tusikie sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake likihubiriwa hapa ni sauti ya Mungu, anazungumza na moyo wangu, anazungumza na moyo wako. Kwa hivyo tuisikie hiyo sauti na tuenende katika vile ambavyo Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Tuache ile misimamo yetu ambayo tuko nayo, kwa sababu tukienda na hiyo tutapotea. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya tatu, dhambi ya kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dhambi ya kutojua. Bwana asifiwe. Nafanya kitu lakini ni kwa sababu sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sielewi kwamba ninafanya kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawa watoto wadogo hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa watoto wadogo nakaona kanacheza cheza. Utakasikia mara amesikia wimbo unaimbwa na yeye aanze kuimba pale, na huku watu hata wanasikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe. Hajui kwamba anafanya kosa. Bwana Yesu asifiwe. Hajui kwamba anafanya kosa, lakini ukiambiwa kwamba hili ni kosa, unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mtoto mdogo hajafundishwa, ama ukimfundisha dakika 30 ni nyingi, anapotea tayari ashasahau. Lakini mimi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna Sunday school wengine hapo ni wakubwa, anaelewa. Ukimwambia tulia, anaelewa kutulia ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vijana hapo ni wakubwa, ukimwambia kitu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama hujafundishwa na ukaambiwa hiki ni kibaya, unafanya kwa sababu hujui. Hiyo inaitwa dhambi ambayo unaifanya lakini hujui, dhambi ya kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dhambi ya kutojua, hiyo mtanisamehe, sina reference. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi ya nne, dhambi ya kutokusudia. Dhambi ya kutokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dhambi ya kutokusudia, kutojua mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya dhambi lakini hujakusudia ya kwamba ufanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mfano mzuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika huu ulimwengu tunaoishi, Bwana Yesu asifiwe. Huko kitambo tulipokuwa huko duniani kulikuwa na matanga. Bwana Yesu asifiwe. Na bado yanaendelea kwa watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo pia wengine wako na hali kama hizo. Unakuja kualikwa na kuna ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Ukumbusho. Ukumbusho ule unafanyika ile siku ambayo huo mtu alikufa, hiyo siku yenye mtu alikufa, hiyo mtu yenye alizikwa, wanafanya ukumbusho. Wakristo huwa wanaenda pale kuweka maua peke yake, si wanakumbuka? Hiyo imetosha. Lakini sisi tutapika hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Tutapika chai, tunasema ni ukumbusho. Tunapika chai, tunakula pilau, tunapika tunakula gosima bulu. Bwana Yesu asifiwe. Gosima bulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama mimi nimewaalika na mmekuja, wewe umejua kwamba unakuja kwa mabulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini unajikuta nimekuingiza katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dhambi ya kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote tunaweza kuziepuka tukienenda katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaziepuka tukienenda katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Twende katika kipindi kingine. Kwa nini tusitende dhambi? Kwa nini tusitende dhambi? Wakati unaenda mbio sana. Kwa nini tusitende dhambi? Kwa nini tusifanye kosa? Kwa nini tusifanye uasi? Tusifanye yale matendo ambayo hayampendezi Mungu?
Sababu ya kwanza, dhambi huleta kifo, mauti. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inaleta kifo au mauti. Tunaipata hiyo katika Warumi mlango wake wa 6 na mstari wa 23, anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo tusitende dhambi, tujiepushe na dhambi ili kwamba tuepukane na mauti. Ya pili, sababu ya pili kwa nini tusitende dhambi, inaharibu uhusiano wako na Mungu. Dhambi, ninapotenda dhambi inanitenga mimi mbali na Mungu. Dhambi hunitenga mimi mbali na Mungu, kwa hivyo ninapaswa kuacha dhambi. Hiyo reference yake inapatikana katika kitabu cha Mwanzo 3:24. Mwanzo 3:24. Mungu alikuwa akishuka katika ile shamba ya Edeni kukutana na Adamu na Hawa. Lakini ile siku ambayo ilifika wakafanya kosa, Mungu aliacha kushuka katika ile shamba ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inakuweka wewe mbali na Mungu, dhambi. Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 9 hadi ule wa 11. Namuona Sauli pale akaambiwa kwamba aende akawaue wale maadui wote kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sauli alipoenda kule akawaua tena, akaangalia vile vinono vinono wakabakisha, wakawa wamefanya kosa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu akakasirika na ufalme wake na akamuondolea ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapofanya dhambi, Mungu anajitenga na mimi. Kwa hivyo tujiepushe na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inasababisha kukosa mvua, kukosa kunyesha. Inazuia mvua kunyesha. Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inafanya mvua inakosa kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Unaipata katika Wafalme wa Kwanza 17 hapo mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba basi hakutakuwa na mvua kwa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa hivyo. Ni kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa amefanya maasi mbele za Mungu, na ikawa hivyo, na mvua haikunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dhambi inaleta hasira. Dhambi inaleta hasira. Naipata katika Waefeso mlango wa 4 na mstari wa 26. Dhambi pia inaleta njaa. Dhambi inaleta njaa. Bwana Yesu asifiwe. Njaa, Mathayo 24 mstari wa 7. Dhambi inaleta chuki. Tujitenge na dhambi kwa sababu chuki pia isiwe ndani yetu. Hiyo Mathayo 24 mlango wa 9. Dhambi inaleta mafarakano. Inaleta mafarakano. Mnapochukiana hamwezi mkakaa pamoja. Dhambi inaleta mafarakano. Dhambi inasababisha pia magonjwa. Dhambi inasababisha magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda mbio mbio kwa sababu ya wakati. Bwana asifiwe. Vita.
Dhambi inaleta vita. Hizo ni sababu kwa nini tusitende dhambi. Kwa nini tusitende dhambi? Tujiepushe na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa kushinda dhambi. Kushinda dhambi. Tawezaje kushinda dhambi? Maana dhambi ipo na tumeambiwa inatuotea. Kitoka tu hapo mlango wa kanisa hapo inakuotea na inatupasa tuishinde. Kwa hivyo ni vipi tunaweza tukashinda dhambi? Ya kwanza, kutembea katika Roho. Nashinda dhambi kwa kutembea katika Roho. Kenda kwa Galatia mlango wa 5 na mstari ule wa 22 tunaambiwa basi matendo ya Roho ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Upendo, uvumilivu na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza pia, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wake wa 19. Kutembea katika Roho. Kushinda dhambi, tunashinda dhambi kwa kutenda mema. Kutenda mema. Unapotenda jema unashinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuja kila siku kukuomba chumvi, si kwamba eti unayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na usichoke kumpatia, mpatie. Endelea kutenda mema. Maana hata Kaini aliambiwa, kwani ukitenda mema hautapata mema? Kwa hivyo wewe nawe tenda mema. Kutenda mema, Genesis Mwanzo 4 hiyo 7. Mwanzo 4:7, tenda mema. Siku zote tenda mema. Enda pia Wafilipi 1, Wafilipi 1 mstari wa 10 na wa 11. Inatuambia kwamba tutende mema. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mema kila wakati, tamani kutenda lililo jema. Waefeso 2:10 inatuambia pia tutende mema. Ndio ushinde dhambi, hakikisha kwamba kila wakati unatenda lililo jema. Hata ukichukiwa kwa sababu ya kutenda jema, endelea kulitenda, maana hilo linampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine, kuwa na mwenendo mzuri. Kuwa na mwenendo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na mwenendo mzuri, utashinda dhambi. Usienende ama kutenda mambo ambayo unapendeza mtu, lakini yale ambayo tu yanampendeza Mungu. Mwenendo mzuri. Ukitaka kuiga, iga mtu ambaye yuko na mwenendo mzuri, yaani maisha yake yako tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu kama huyu ambaye ana mwenendo mzuri anasikiliza kila mtu, habagui. Bwana Yesu asifiwe. Anasaidia kila mtu, habagui. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na mwenendo mizuri. Tunashinda dhambi pia kwa kushika amri za Mungu. Shika amri za Mungu. Tunashinda dhambi kwa kushika amri za Mungu. Tunaambiwa usiibe. Kwa hivyo tukiacha kuiba tunashinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usichukie, na unapochukia mwenzako siku isiishe uwe umemwomba msamaha. Kwa njia hiyo unajitenga ama unashinda dhambi. Si rahisi, lakini kwa njia hiyo kama mtu akuokoka, ukishinda hapo basi umeshinda dhambi. Tunashinda dhambi pia kwa kutenda haki. Kushika amri za Mungu, First John ama Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 3 hadi wa 6. Kwa kushinda dhambi, yani kutenda haki. Tenda haki, kutenda iliyo haki. Waraka wa kwanza wa Yohana Mlango ule wa 5 na mstari ule wa 17. Tenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maskini yuko kwako zimkatira chipande cha 500. Bwana Yesu asifiwe. Yurima yumarigiza kudzala magana ge matsano matakarimire tototo. Karimire vyo uhenzavyo. Ndakupa 250. Uchihenza uhale kala kuna haja nazo nenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tufanye upya nia zetu. Nia zetu zifanywe upya. Tushinde dhambi. Nia zetu zifanywe upya. Warumi mlango wa 12 na mstari wake wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 12 na mstari wake wa 2. Tufanye upya nia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani anachezea akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anachezea akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anachoangalia ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo mwili na hiyo akili yako, kuwa makini sana, ndio tushinde haya yote na tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuenende kama vile ambavyo Mungu wetu anatuambia tuenende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tujitahidi katika kujitenga na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kujitenga na dhambi, kitu chochote ambacho hicho unajua nakifanya lakini ni kinyume na mapenzi ya Mungu, jitenge nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jitenge nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ni madogo madogo, uongo tumezoea mpaka imekuwa tabia. Mpaka unaenda kuambia mtu sasa umeshikika kabisa, lakini maana umezoeleka wewe ni muongo, hakuna mtu anakuamini, na sasa hiyo ndio unateseka. Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie, atusaidie ili ya kwamba tuweze kushinda dhambi. Mungu atubariki. Nimekula dakika za watu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.